Mtazamaji, inaweza kukugharimu shilingi 1000 kupata chanjo ya COVID-19 wakati mataifa ya bara la Afrika yatakuwa tayari kwa chanjo hiyo. Eunice Amolo anatupasha zaidi ni kwa nini chanjo hiyo ikachelewa kufika katika mataifa mengi ya Afrika.
Shirika la Afya Duniani WHO linalenga asilimia 20 ya watu bilioni 1.3 barani Afrika kwa ajili ya majaribio ya chanjo ya korona. Lakini je, Afrika iko tayari kwa mradi huo muhimu?
In our region, we are assisting countries to develop their COVID-19 vaccine introduction plans, including by leveraging our vast network of polio and immunization and other public health staff on the ground.
Alhamisi iliyopita WHO ilisema kuwa ni mataifa matatu tu kati ya nchi 10 za Kiafrika ambazo ziko tayari kwa chanjo ya COVID-19. Hii inamaanisha Afrika haiko tayari.
COVID-19 vaccine is rolled out in phases. It'll turn into the biggest vaccination drive in the history of the continent and indeed the history of the world.
Hadi sasa Afrika imeripoti visa zaidi ya milioni 2 na vifo takribani 50,000 tangu mwanzo wa janga la korona barani.
Here in the region, the curve is once again trending upwards.
WHO inakadiria kwamba gharama ya kutoa chanjo ya COVID-19 barani Afrika kwa watu wanaopewa kipaumbele itakuwa karibu dola za Kimarekani bilioni 5.7, sawa na zaidi ya shilingi bilioni 600. Eunice Omolo, NTV.